Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, habari za wakati huu mwana michezo, bila shaka uko vizuri kabisa. Mimi naitwa Bertha Mswaga Dada B, niko hapa kwenye Sports Gear sambamba kabisa na wachambuzi mahiri kwelikweli, Sistinho Martin pamoja na Raymond Elias. Habari za Jumatatu, mko vyema
Salama kwema. Alhamdulillah, mimi niko salama.
Jumatatu always ni siku
bwana? Kuna kimeme kimoja nilikiona, anasema Oscar kwamba ukiona mtu anatamani Jumatatu kazini ifike, ni aidha mambo mawili. Jambo la kwanza ni mwizi kazini. Jambo la pili atakuwa na mpenzi wake kazini.
Ndio maana anawahi.
Ndio maana unawahi au unaiombea iwahi kufika Jumatatu.
Na
Vipi Raymond, huwaga unaiombea Jumatatu?
kwa sasa hivi Jumatatu huwa naiombea ifike ili nione Alex amedrip vipi, kwa sababu Alex
Una jambo lako kazini.
Jumatatu ni siku ambayo huwa anapendeza kuliko siku zote.
Sistinho, nayo Jumatatu huwa unaiombea ifike haraka?
Jumatatu inakuwaga na hangover fulani hivi.
Yeah.
Najua unajua inakuwa na hangover fulani hivi ya vitu vingi kwa sababu ya weekend.
Najua. Sababu ya weekend tunafanya vitu vingi sana jamani.
Weekend tunafanya mambo mengi. Mfano kama mimi, nyinyi mnafanya vitu vingi. Mimi weekend naweza nikaangalia kwa hizo siku mbili, naweza nikaangalia zaidi ya mechi 16, zaidi ya mechi 16.
Zaidi umeitaja vizuri.
Umeona?
Hajaweka ya haya tu, hajaweka ya haya tu.
Umeitaja zaidi. Wana yaani una namna umeislay hapo.
Kuna kitu hakijakaa sawa.
I like.
I like that.
Yes. Sawa, tena tukayatazama yale ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo, lakini kubwa zaidi ni kuambia mwanamichezo kupitia PMBet, promotion ya Super Royal Sport ambayo inapatikana hapo PMBet. Huko unaweza kushusha mkeka wako, unaweza kuondoka na chuma kali aina ya Toyota IST. Ujanja ni nini? Ujanja ni kujisajili kupitia tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo usikae kinyonge, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukifanya hivyo mambo yatakwenda bam bam. Jana ligi kuu ya NBC iliendelea kurindima kunako dimba la KMC. Young Africans alishinda ushindi magoli 4 dhidi ya KMC ambaye yeye alifunga bao moja. Mara baada ya mchezo, mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai alizungumza kwamba pengine Yanga hii mpaka msimu ukichangamka tutakuja kunyoosha mikono juu. Hiki ambacho amekisema mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai tunakiona ndani ya Young Africans, tukianza na Raymond.
Unafikiri lengo kuu ni hilo kwamba wao wanatamani kunyanyua makwapa mwishoni mwa msimu, lakini kinachoonekana kwenye pitch bado hakiridhishi kiasi hicho, na nafikiri kwenye hii michezo miwili mitatu ambayo wameshinda kwa sababu wao ni Young Africans na kuna utofauti mkubwa wa kimadaraja na wapinzani ambao wanashindana nao, lakini ingekuwa ni ile toe to toe kabisa, nafikiri walikuwa wana struggle zaidi kupata matokeo, kwa sababu jana tu first half KMC huyu ambaye ameconsider a lot of goals, lakini alimpa a very tough game Young Africans.
Hakiridhishi. Na KMC.
Alimfanya yani Young Africans yahangaike sana kupata bao na alipata bao moja, lakini kipindi cha pili ndio Young Africans at least kaona anaweza kufunga mabao na almost ni bado hatujaona Pedro Goncalves yani ule uwezo wake ni kama bado ndo kwanza anaanza kurekebisha timu, lakini so far mpaka sasa hivi timu bado inaendelea kutegemea individual brilliance, yani performance ya mchezaji mmoja mmoja, wale wachezaji wakubwa ambao either walikuwepo au wamesajiliwa ili waendelee kuiboresha timu, lakini kuona timu as a whole kama ina move rhythm, kuona patterns za mwalimu, kuona kabisa kuna chemistry za wachezaji bado, ambapo ndo Pedro anajaribu kuinflict, lakini kama umeweza kumsikia yeye huko mbeleni, kwa sababu hata yeye inawezekana hichi anachokiona sasa naamini sio kile sahihi ambacho kinatakiwa kuonekana kwa klabu ya Young Africans ukilinganisha na pesa ambayo imekuwa invested na usajili ambao wameufanya, anaamini wanaweza kafanya bora zaidi ya hichi ambacho anakifanya. Kwao ni matarajio yao kwamba hapo mbeleni Young Africans itakuja kuwa timu bora kuliko hii ambayo tunaiona sasa.
Sawa sawa. Sisinho, Raymond hapo kuna namna amezungumza akasema kwamba ni kweli anachokisema Alex Ngai kinaweza kikatokea kwa sababu hii ni football, lakini amesema bado hatujaiona ile Yanga ikiwa kwenye makali yake, yani inacheza inapata matokeo lakini hairidhishi ule ubora ama zile tulizozizoea kwa Young Africans. Tatizo ni nini kwa Young Africans? Fitness, wachezaji ama kocha mwenyewe?
Hivyo vitu vyote vinaweza vikawa collectively vikawa ndo ni sehemu ya sisi. Nikisema ni tatizo nitakuwa nakosea. Ni sehemu ya process ya kitu ambacho nyie mmekibatiza jina tatizo. Mimi siamini kama ni tatizo moja kwa moja kwa sababu wameshinda mechi, si ndio? Kwa nini nimesema hivyo? Ukiangalia ni wiki ya pili na so wiki ya pili ni mechi ya pili yeye kukaa kwenye benchi. Mechi ya kwanza alikaa kwenye benchi, lakini siamini kama zilikuwa ni mbinu zake. Kwa hiyo mimi naamini ile ambayo tumeona jana ni kama sehemu ya introduction to nani?
Yes.
To Pedro Goncalves, si ndivyo?
Pedro
Goncalves.
Na nafikiri ile ni alikuwa jana ni anaonesha tu yeye anajiintroduce kwa wanayanga, yeye ni nani, anataka timu yake icheze vipi.
Goncalves.
Lakini ukirudi kusema tatizo lilikuwa wapi, utamhukumu mapema sana. Lakini collectively kwa sababu ni Yanga ndio ilipoteza, tutatafuta sehemu nyingine ya tatizo lilikuwa wapi. Nafikiri kwenye hicho ulichokitaja cha pili, fitness inaweza kaa sehemu ya mchango au collectively kaa sehemu ya tatizo. Kwa nini? Ukiangalia wachezaji wa Yanga wanavyokimbia kwenye miili kuna kitu kinaitwa coordination.
Okay.
Kuna physicality, sehemu mojawapo ya physicality. Physicality ni ina vitu vitatu. Ina appearance, mtu anaonekana vipi, si ndio?
Anaonekana vipi?
Mkubwa, ana misuli mikubwa, lakini anaweza kama misuli mikubwa midogo, je, ina coordinate vipi? Kuna watu wana misuli mikubwa lakini wanakimbia vizuri na ni wepesi, si ndivyo? Kuna watu wana misuli midogo lakini utakuta ni mzito, si ndivyo?
Yes. Midogo.
Kwa hiyo coordination ya physicality ya wachezaji wa Yanga, ule pia kitu cha tatu kwenye physicality ni utimamu. Wanaweza kawa timamu, si ndio?
Utimamu.
Wanaweza kawa na appearance nzuri physically, si ndio? Lakini wakawa na coordination isiyoridhisha.
Okay.
Nilichokiona kwenye hivyo vitu vitatu vya physicality,
Yes.
wapo timamu cha kwanza, lakini wana appearance nzuri ukiangalia, kwa sababu hatujaona mtu ambaye anacheza na mwili mdogo au mkubwa sana, si ndio?
Yeah.
Lakini coordination, namna ambavyo wana act sasa kwenye hiyo physicality, nimeona iendani kidogo na momentum ya game yao inavyohitaji, kwa maana kwamba timu inataka imove haraka, lakini unaona wachezaji ni kama ni wazito kwenda kufika kwenye matukio, labda kutako, labda kama ni mchezaji ambaye anataka kupiga chenga, kuact vile kwenye ile chenga, mwili wako unaona coordination yake ni kama haipo vizuri. Nafikiri sasa hapo kuna, siwezi kusema mimi sio mtu wa fitness, siwezi kusema kuna tatizo wapi, lakini naweza nikasema kama tahadhari kwamba Yanga wanatakiwa waangalie sehemu hii, kwamba waangalie kuna changamoto gani kwenye fitness, coaching, kwa maana ya namna gani kocha wa utimamu wa mwili wa wachezaji anawaandaa wachezaji kwa ajili ya mechi, au kama sio fitness coaching, je, recoveries zao zipoje baada ya kufanya labda mazoezi magumu au kucheza mechi ngumu.
Zipoje? Yeah.
Nafikiri hapo kuna wao wanaweza kuliangalia vizuri zaidi kuliko mimi.
Kabla sijaenda kwa Raymond, engineer pia alikuwepo katika mchezo wa jana, alikuwa akiutazama pale, na mara baada ya pale waandishi walipata nafasi ya kumuuliza maswali. Majibu ya engineer ni kwamba Yanga hii pengine ndio Yanga bora zaidi kuwahi kutokea kuanzia kwenye usajili mpaka kwenye uwekezaji. Ndio hii tulioiona. Sisi bado nipo kwako.
Mimi namsikizaga sana Gianni Infantino, huyo ni rais wa FIFA.
Wa FIFA, yes.
Namsikizaga sana Patrice Motsepe kuhusiana na mashindano ambayo huwa wanaandaa. Kila shindano jipya wenyewe utasikia this is the best World Cup I ever see, si ndio?
Yeah.
Hata nani Patrice Motsepe, sisi tunajua hii ndio chani mbovu kuliko zote zilizowahi kutokea. Naamini hivyo. Lakini yeye alisema this is the best CHAN I ever seen, si ndivyo?
Chan.
Kwa hiyo hawa viongozi wa project huwa kuna kauli huwa wakizitoa zinaweza zikaua taasisi Mchezaji wa Yanga leo akisikia engineer anasema hii Yanga sio kama ile, mchezaji mwenyewe ata feel inferior, utampunguzia ile level yake ya kujiamini, si ndivyo?
Unakuwa umempunguzia ile morali ile.
Kwa hiyo kiongozi wa taasisi, nimemsikia Tangaya akisema hivyo, kiongozi wa taasisi kutoa kauli positive kama hiyo ni kitu cha kawaida, hata kama haina uhalisia.
Timu inafanya vibaya, okay.
Yes, hata kama haina uhalisia lakini ni kitu positive sana. Kwa hiyo mimi Hersi kusema hivyo naona ni kitu kizuri kwa sababu amesema hii ndio Yanga bora kuwahi kutokea. Kesho Aziza Andabwile akisikia hiyo kauli anasema kumbe nipo kwenye Yanga bora kuliko zote.
Yeah.
Kwa hiyo anajiboost, ile adrenaline yake inajiboost kwamba nipo sehemu sahihi na ni push zaidi. Lakini ukimwambia hii ni Yanga mbovu kuliko ukisema hapa pazito, yeye mwenyewe anasema kumbe ndo nipo kwenye hii timu, anakata tamaa.
Ah, papazito.
Kwa hiyo
Sawa. Raymond, kwa upande wako, Young Africans kwa sasa pengo la Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki ni kweli limezibwa mpaka leo hii ama bado tuipe muda timu?
Well, mi ni muumini sana wa kuamini vizazi na wakati wa mtu. Khalid Aucho alikuwa ni one of the greatest players ambao nimeona ndani ya klabu ya Young Africans na ligi ya Tanzania kwa ubora, kwa jinsi ambavyo alikuwa anacheza. Itakuja kwa Stephane Aziz Ki, jinsi ambavyo alikuwa anaisaidia klabu yake, ilikuwa ni top top, alikuwa anaisaidia sana klabu ya Young Africans. Lakini msimu huu kuna majina mapya, the likes of wao akina Pacome, akina Dumbia, wao akina Balakonte ambao bado tunaona hawajaingia direct kwenye timu ama wameingia lakini bado hatujaona ile kweli kwamba huyu kweli ana ubora ule ambao unatakiwa ama ule ambao ulikuwa unaimbwa kwenye makaratasi. Lakini ndo kwanza mechi ya 4 ya msimu. Hata huyu Aziz Ki ambaye tunamuimba na kukumbusha tu, msimu wa kwanza alitakiwa aondoke tu baada ya msimu kutamatika, lakini uvumilivu na ustahimilivu ukamfanya Aziz Ki aende kusajiliwa na Wydad.
Nyota njema huonekana asubuhi, Ray.
Kwa Azizi haikuonekana asubuhi hapo, kwa sababu hapo
Wanasema mchezaji mzuri mapema tu unamuona. Huyu yumo.
huyo angemwona Obrey Chirwa ambaye hajafunga mechi 7 mfululizo.
ngoja Obrey Chirwa ulimuona?
Nimemuona.
Aziz Ki ulimuona?
Nimemuona.
Aziz Ki kuna muda alikuwa anaambiwa akacheze pembeni, kuna
Hizo zote zilikuwa nyota za jioni.
muda anaambiwa usicheze kabisa. Kuna mpaka alivyoondoka Faisal Salum ndo kwanza kumuona Aziz Ki anakuja.
Yeah.
Kwa hiyo kila mchezaji ana adaptation period yake. Mimi kwa sasa hivi kumhukumu mchezaji directly, ingekuwa hata kutuliza mali hawezi, ningesema kabisa hili tatizo. Kuna glimpse ambazo unaona kwamba hapa panaweza kaa pana mchezaji, ni vitu tu vidogo vidogo vinatakiwa kuwa inflicted ndani yake ili aweze kuwa mchezaji bora. Lakini ingekuwa unampa mali hata kuiweka chini tu hawezi, tungesema kwamba kama kazi hamna, kama kazi hamna.
Sema basi tena wewe family lagi tena.
Lakini wale wachezaji waliosajiliwa wana attributes za kuwa wachezaji wazuri, lakini bado hatujawapata at full capacity kutokana na adaptation period yao ambayo wao wako nayo, ambayo mimi ukiniuliza itakuwa ni muda gani, sina muda rasmi, kwa sababu kila mchezaji ana adaptation period yake.
Majibu sahihi.